Asante sana. Nadhani utambulisho unajitosheleza kwa kiasi chake, kwa sababu mimi naitwa Marco Simon Tibasima, ndiye mkurugenzi wa Tibasima Arts Investment Limited na mtendaji pia. Napenda niwakaribishe wote wanahabari na wageni waalikwa mliofika wakati huu ili tuweze kufanya uzinduzi huu wa app ya Tibasima Comics. Karibuni sana. Kwa niaba ya Tibasima Arts Investment Limited na kwa furaha kubwa kabisa ninapenda kuwakaribisha kwenye tukio hili muhimu sana la kihistoria, yaani uzinduzi rasmi wa Tibasima Comics App. Hii ni siku ya kipekee si tu kwetu kama kampuni ya Tibasima, bali pia kwa tasnia ya sanaa ya katuni na simulizi kwa kutumia michoro, yaani comics, nchini Tanzania. Tunajivunia kushuhudia ndoto yetu ya miaka mingi sasa ikitimia kupitia jukwaa hili la kidijitali linalolenga kukuza vipaji, kuburudisha na kuleta maudhui ya Kitanzania kwa hadhira kubwa zaidi. Tunapoangalia mazingira ya sanaa hapa nyumbani, tunaona kuwa bado wasanii wengi, hasa wachoraji wa katuni na vibonzo, wanakosa fursa za kuonyesha kazi zao kutokana na kukosekana kwa majukwaa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kwa mliokuwepo miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 80, 90 hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000, kulikuwa na majarida mengi ya katuni za Kitanzania yaliyokuwa maarufu na yaliyokuwa yakipendwa sana na wasomaji wake. Mfano wa majarida hayo yalikuwa Sani, Busara, Wakati ni Huu, Bongo, Kingo, Msanii Afrika, Amba, Tabasamu na mengine mengi. Wasanii, wachoraji na watunzi wengi walipata nafasi kwenye majarida hayo, wakapata ajira na kuendeleza maisha yao. Majarida hayo yalisaidia sana kuibua vipaji vya uchoraji kwa vijana wengi wakati huo. Mimi nikiwa mmoja wao. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2005 nilifanikiwa kuchora katuni kwenye baadhi ya majarida hayo, yakiwemo Sani, Amba na Tabasamu. Hata hivyo, kufikia mwaka 2008 majarida yote yalitoweka mitaani. Sababu zilizotajwa zilikuwa nyingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mabadiliko ya mifumo ya uuzaji na usambazaji wa hayo majarida. Na nne, na bila shaka ninyi wageni wetu wote mliofika hapa na wanahabari ambao mmekuja kushuhudia hatua hii muhimu. Kwa kumalizia, napenda kusema kuwa Tibasima Comics si tu app ya katuni, bali pia ni harakati ya kuinua aina hii ya sanaa iliyoanza kupotea na kuifikisha kwenye kiwango cha kimataifa. Hii ni fursa ya pekee kwa wachoraji na wapenzi wa simulizi kushirikiana kwa njia hii mpya na bunifu. Tunawakaribisha wote kupakua app hii, kujiunga na jukwaa letu na kushiriki nasi kwenye safari hii ya kuburudisha na kuhamasisha kupitia michoro na simulizi. Kwa pamoja tunaweza kuleta mapinduzi katika tasnia ya sanaa za katuni nchini Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana tufurahie siku hii muhimu. Nashukuru kwa swali zuri kabisa kuhusiana na swala zima la katuni jongefu, na jinsi gani tutashirikiana na wasanii chipukizi na wengine ambao wanatunga. Ni kwamba Tibasima Comics App iko wazi kwa ajili ya wasanii wote kama nilivyosema, na wanapokuwa wana mawazo yao au wanataka wana idea zao wanakaribishwa. Lakini pia hii ni kama wanasema tu mwanzo wa ngoma ni lele, ndipo tumeanza. Tunaanza kwanza kwa katuni ambazo hazijiongei, halafu katuni hizo baadaye tutazihuisha, zitaanza kutembea, mtaanza kuona vipindi kwenye ma TV, watu wataweza kununua, na hata humo kwenye hapo wataweza kuwa wanapata zile ambazo zinajiongea na kuongea kabisa. Lakini kwa kuanza kama ambavyo wanafanya wengine huko nje, huwa wanaanza kwanza hizi za kuchora tu za kawaida, alafu baadaye ndio zinaendeleza kupewa ubora mpaka zinafikia hatua tunashirikiana na watu wa filamu tunatengeneza filamu. Asante sana.
Kwamba hii ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo kila tunachokifanya mule tunalipwa, hatufanyi kwa bure. Kwa hiyo ni sehemu ya kazi yetu kama kawaida, na ndio maana nikasema kwamba hii hapo imekuja kuongeza ajira kwa vijana. Kama ukiwa kijana mtunzi, mchoraji mzuri, ukiwa IT mzuri, naona ukiwa msanifu kurasa mzuri, basi utapata ajira, ni sehemu ya ajira. Ndio maana nimewapongeza app ya nani Tibasima Comics.
Niko hapa kwa maalum zaidi kwa kuzungumzia kuhusu app ya Tibasima. Tibasima Comics ni app ya kisasa, naweza nikasema kwa upande wa cartoon inaweza ikawa app ya kwanza Kwa Tanzania, sijui kwa wengine, lakini kwa Tanzania ni app ya kwanza. Tibasima Comics ni app ambayo inapatikana Play Store. Coming soon itakuwepo Apple Store. Pia tuko kwa website. Ukiingia tu www.tibasima.com utaweza kusoma katuni ambazo zimeandaliwa na Tibasima. Kwa watu wa Android kama nilivyozungumza kwamba inapatikana Play Store, na wa Apple itapatikana Apple Store muda si mrefu. Okay, ukiingia Play Store uta download kama ambavyo una download app zingine, kisha utapata mtazamo huo wa kwanza Tibasima Comics ikiwa na katuni za watu waliomo ndani. Na tulitoa wazo kwa mheshimiwa, alivyolileta tukalifanyia kazi, kwa sababu asilimia kubwa saizi au asilimia 70 mpaka 80 ya watu kila siku tunatumia simu. Zamani walikuwa na printing, na mimi nimesoma sana haya magazeti ya kuprint, lakini huwezi ukatembea nalo kila sehemu. Wazo la kutumia app lilikuwa jema sana kwa mkurugenzi wa Tibasima, kwa sababu saizi mtu ukiwa safarini huwezi kununua gazeti tena, lakini ukiwa nayo kwenye simu na kwa asilimia kubwa asubuhi saa ngapi mtu anakuwa na simu yake mkononi, so anapata burudani kubwa sana anapokuwa na hii Tibasima Comics app. Mimi narudia tena kusema kwamba Watanzania waipakue, waitumie, kwa sababu kuna vichekesho vingi sana. Maisha hayahitaji stress wanasema, sio? Ya, na umo ukiingia humo ndani hutotamani kutoka. Ni hayo tu.
Sasa basi, cha msingi ninachotaka kueleza kwamba kwa sisi wachoraji hatuna maneno mengi. Sisi kwetu ni kazi tu, kwa sababu tunajua watu wanataka nini. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho watu wanataka. Kwa hiyo cha msingi kuonyesha creativeness, pia kuangalia jamii inataka nini, kwa sababu kazi kubwa ya sanaa ni kuburudisha, kuelimisha na kukosoa pia. Sasa sisi tunachofanya kwa kutumia vibonzo ndio tunaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwetu sisi ni kazi tu kuliko maneno.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.